Bana, ukisikia pa
Bana! Ujue ndo sisi tushafika. Kwa the Gossip Table.
Yes, weekend ilikuwa ndefu kwa kiasi chake lakini
Sana sana weekend ilikuwa ndefu ndefu japo lakini sio sana sana, ila sana, ila sio sana sana, lakini sana. Ila sio sana sana.
Kwa kumbi la moto wanasemaje huko?
Kwa kubila moto ni mwendo wa kula nyama tu.
Wacha we.
Ni mwendo wa kula nyama tu.
Kula nyama nyamaza
Kula nyama nyamaza. Ukishiba basi maisha yanaenda.
kabisa.
Sami, tumefika siku ya leo na kitu ambacho mimi nawaza tu, yaani wewe mtoto wa kike unakutana na mwanaume, mwanaume ambaye yeye alikuwa anajitafuta na wewe unajitafuta, mkakutana mkaenda kukisumbua kitanda, kitanda kikapata shida na hakijazaa haramu, wakati wewe umehisi kitu tayari tumboni kwako husemi, kwa sababu mimi sijafanya nini, sijajipata, na wewe pia hujajipata.
Ndiyo, adabu. Ndiyo. Ndiyo.
Alafu mwisho wa siku mimi najipata, wewe hujajipata, unanitafuta.
Okay. Ndio unasema.
Mimi sitaki vitu kama hivyo.
Wewe ulisikia wapi?
Ulisikia wapi? Uliona wapi hayo mambo? Yaani wewe mwenzio siku zote huko anajitafuta, husemi kajipata, unaambia bwana eti yo adabu, una kitu fulani ya hapa, unafaa nacho namba 222 kama cha Squid Game. Hicho sikitaki.
Adabu kamka na vibe hilo, lakini sisi hapa tunakusalimia kwa jina la 69 Media TZ.
Yeah.
Subscribe uwe mwanafamilia.
Mwanafamilia wa 69 Media.
Wala ile vibe lako silisikii.
Lipi?
Eh bwana, hope good.
Ngoja ngoja nianze.
Okay, sawa.
Yo, what's poppin' bwana, karibu sana. Hii hapa ni The Gossip Table, I go by the name of Adabu 13.
It's a girl Sami baby.
Hii hapa ni The Gossip Table. Of course tuko hapa wana gossip.
Yep.
Tukaribishe vizuri kabisa kwa mamkizi mema na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naam, naam, kazi inaendelea vizuri. Tuko hapa.
Mitano tena kwa adabu na Sami baby.
Ya, sisi ni 10.
Ni 10 eh?
Ni 10. Sisi ni so mitano, ni 10, 10 years. 10 years of working. Tari sana.
Awe noma sana. Umependeza.
Balaa.
Naona umevaa shati.
Ya, leo nimekuja niko fulani official. Yaani au ni official casual.
Hii ni official. Yes.
Official, nimevaa official fulani.
Official wear.
Ili shati bana, ili shati mimi nalipenda sana kwa sababu hamna, ili shati nakumbuka nilinunua siku ambayo natoka mkoa gani sijui yule.
Official outfit. La ulisi au? Simiyu.
Sumbawanga. Natoka Sumbawanga, yeah. Nilinunua Mbeya ile.
Nikajua umenunulia Sumbawanga.
Nilinunua Mbeya. Mbeya baridi baridi ile, nivaa t-shirt nikanunua shati afu na koti. Yeah.
Ukaitundika kwa juu.
Yeah, ikatu juu yake nini afu nilivyorudi tu nikapata mtu.
We, uko vizuri. Asante shati.
Mamsa popo hapo.
Safari ilikuwa ni ya Sumbawanga hiyo bro.
Unajua kule ukifika.
Mbona kama vile au ndio inalala hiyo? Au inalala hiyo?
Hii ndio au ndio inaondoka. Unajua Sumbawanga wana salamu zao. Nazipenda sana. Mimi nimekaa kidogo kule wanasalimiana, Mwalindauli aweni ngo ningosile taitu taitu
Mbona kama wasauzi?
ana kama
Indaba
kama ida basi Kwa hiyo watu fulani hivi hapo we aweshi.
Abashi. Abashi.
Sami sasa
Safi lakini Sami, mimi niko hapa bwana. Unajua leo hivi unaona kama leo nimefanya ka simple makeup kidogo hivi.
bana. Nimeona.
Lakini sasa kameharibika. Sema sisi ni people lakini.
Debe. Jaba.
Sisi ni people.
Sasa hivi tenki.
Niamini.
Kwa tunapoendea huko ni mwendo wa matenki, tutakuwa tunatafuta matenki na atajaa, maana jaba kito tutafuta matenki na atajaa.
Kwamba jaba halitoshi. Ndugu yangu, si mimi ndio nilisema huu mwaka wa kuforce, kinaona kama vile nashindwa yani kuforce.
Yaani unaforce kama unafosiwa sasa. Yaani ni mwaka wa kufosiwa lakini unashangaa unafosiwa. Bila ridhaa yako unafosiwa.
Lakini sawa, fresh tu. Sisi sio milima, we are not a mountain, tutakutana.
Tutakutana.
Sisi people, dunia duara, tunazunguka papa.
Yeah.
Shilingi inageuka.
Inageuka muda wote. Wa nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Inageuka. Alafu ukisikia siku itafika nasemaje? Maumivu kupokezana. Wallahi na hapa maumivu kupokezana.
Kupokezana na yeye siku moja.
Hey, hata kama sio leo, hata kama ni baada ya mwezi.
Okay.
Lakini najua. Si wewe unajuaga nguvu ya penzi jipya ilivyo.
Sawa. Lazima we.
Ila baadaye
Baadaye lazima kuna vitu vina
Ndio utasikia wewe ndiye niliyopewa na Mungu, wewe ndiye chaguo la moyo wangu. Nini wewe chaguo? Mimi nasemaga siku zote second choice ndio ni chaguo la mtu.
nakupenda nini.
Kama uliona first choice sio chaguo lako, ukatafuta second choice, huyo ndio chaguo lako, ndio choice yako. Kwa hiyo komaa tu bro, fresh. Lakini
Sawa, watu wakomae.
unamliza msela,
Unamliza msela wangu kabisa, anatoa machozi. Ah, wewe unakuwa sio mtu wa maana bwana. Sio mtu wa maana kabisa.
lakini fresh.
Sami Juma Jux.
Bwana harusi, kuna shughuli nyingine nini? Shughuli pambe.
Unajua Jux hata watu wamwache Jux apoe kabisa. Sijui kwa nini.
Kwa kuna shughuli nyingine.
Ndio mimi nashangaa Jux yani wamwache apoe.
Jux naye achoki na sherehe. Sasa hivi sherehe gani?
Hivi karibuni unaweza kasikia kafanya hakika ya mtoto. Au kafanya ile kumchinjia mbuzi mtoto.
We usiniambie. Kwa tayari mambo yamejipa.
Oh.
Ndoa imejipa.
Unafikiri ni mtoto wa nani huyu? Ah. Kuna mdada huko katoka ndani ndani huko kaja na taarifa.
Ha?
Afu nyie wanawake nyinyi, wanawake mna siri.
Kwamba Jux ana mtoto
Yeye na Jux wana mtoto.
mkubwa.
Ah, mtoto mkubwa kabisa. Picha zake zimeenea, mtoto kafanana kabisa na Mkambala vile vile.
We usiniambie.
Ah, acha.
Kumbe bwana harusi ana mtoto na alikuwa anajua.
Yeye mwenyewe sasa huyu taarifa, huyu dada uzuri kaongea ni mmoja kati ya wambea ambao sisi pia tunamfahamu.
Yes. Ambao stori zao ni za kuaminika, vyanzo vyao vya habari.
Naweza kuwa vyanzo vyao. Sasa tukasikiliza namna ambavyo yeye anaongea naye, akasema kwamba ni kweli
Ana mtoto.
ana mtoto na Jux, lakini huyo mtoto ambaye yeye kazaa na Jux, wakati wamekutana kipindi hiko mpaka akapata mimba hakumwambia Jux, mpaka akapata mtoto hajamwambia Jux, ila leo mtoto anakuwa mkubwa. Alafu sasa ubaya, huwezi jua kwa nini huyu dada akaja kusema kwamba Jux alizaa naye. Sasa hivi mtoto amekuwa mkubwa, sura ile ni yenyewe.
Inakuja ya baba.
Yaani sura ni yenyewe kabisa. Sura ni ya Jux. Kwa hiyo sasa ikabidi aseme bwana, mimi nimezaa na Jux.
Ana amesema sasa hivi karibuni.
Akasema sasa hivi karibuni. Na hii issue imeibua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Kila mtu anaongea kwake. Jux alipigiwa simu akasema nitakupigia, nitakupigia.
Ndio. Kupewa taarifa.
Adibu nitakupigia, nitakupigia.
Baada ya kuwa namba ya huyo dada.
Nitakupigia, nitakupigia. Kwa hiyo Jux yeye anaruka viunzi.
Au alikuwa anajua
Inawezekana pia taarifa alipewa kabla hata ya ndoa.
itakuwa.
Ila sasa akawa anaficha watu zake wa karibu kwa sababu issue inavyoendelea sasa hivi dada yake na Jux, kuna messages zimevujishwa na yule mdada, na huyu mdada ambaye yeye anasema kazana nani na Jux.
Yule Fatuma yule na Jux.
Message zinaoneka kwamba bwana, mlete mtoto kafanya naye DNA kama ni kweli wa Jux, sisi hatumkatai. Mlete tufanye naye DNA kama ni wa kwetu tunakubali, kama sio wa kwetu pia tutaambizana ukweli. Ila mdada mmoja analalamika anasema, mimi kadri ninavyoongea ukweli unaona kama vile mimi nahitaji fedha kutoka kwao.
Ndio familia ya kistaa.
Nahitaji fedha kutoka kwao. Sasa hichi kitu kinanifanya mimi nifikirie kwa wingi sana. Mtoto wa kike wewe umezaa na msanii mkubwa. Leo hii yule msanii unaona amejipata, ameoa. Sami, mtu kaoa Nigeria.
We.
Fikiria gharama za kupanda ndege kwenda Nigeria, kwenda kumapproach tu yule mtoto. Maana kwanza walikutana tu juu juu, kwenda kumapproach.
Shughuli,
You never know kamsumbua mara ngapi. Yule Priscilla labda alikuwa anataka kununuliwa vitu vya bei ghali, jamaa kajitusua vyote kafanya. Leo hii unaenda kusema kwamba eti nye.
Nye kazi ipo.
Kazi ipo kweli kweli ndugu yangu hapa. Kwa staili ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa staili hapa inavyoendelea, kuna mastaa wanakuja kufanya matukio ambayo sisi tutakuja kushangaa baadaye. Wewe nikafanya hivi? Mtu kagaramia kila kitu, harusi, ile harusi na bilioni 1 na harusi na bilioni 1 na watu.
Du.
Jux kamtunza mke wake gari. Ile gari unajua bei gani? Gari ya moto. Gari imefunga maputo, maputo amefunuliwa pale, ameruka juu, ameondoka.
Basi ndio maana lazima sisi wa nje tuumie.
See.
Lazima tulete kesi.
Yaani mimi
Kwa sasa dada ndo kazungumza hayo.
ndo kazungumza haya maneno.
Hasa mimi napata ukakasi. Huyu dada hizo story alizizungumza kitambo au baada ya harusi kufanyika? Na kwa nini jambo alilete baada ya bwana huyu, bwana yule kuingia kwenye ndoa? Hii sio kwamba ni chanzo cha kuharibu ndoa za watu?
Yaani hiyo ni chanzo kikubwa, yani kwa kufanya hivyo manake
Kwa sababu mbona unajua kuna kitu kibaya kama unavyomuona ex ana furaha.
Ana furaha.
Unasema lazima niharibu hapa.
Na hiyo tulikuwa tunasemaga hadi kwa Vanessa.
Hii nafasi ilikuwa yangu.
Oh, lakini
Yes. Isije kawa dada kaja kwa ajili tu ya kuharibu shughuli ya watu bwana. Kaka tukagaramika. Ile harusi sasa hivi ivunjwe kiutani utani kama hivi. Yaani vitu kama hivi, kiki kama hizi, mambo kama hizi tu zivunje shughuli ambayo imegharamikia almost mamilioni.
Bilioni B.
B, sio mamilioni, ni B.
Tunaongelea milioni 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 bilioni.
Tunaangalia tumetoka kwenye M 900 B.
Milioni 100 tukipewa hapa saizi unafikiria kubadilisha maisha.
Kwa sababu we ulikuwa wapi?
Kipindi mtu anateseka, ulikuwa wapi?
Pindi mtu anateseka ku move on, ulikuwa wapi?
So kumove on, hata kutafuta mtoto, wewe ulikuwa wapi?
Aya, ex wake kapata watoto wawili double double, wewe ulikuwa wapi? Kipindi anataka kuona yeye kuonekana ni baba.
Ukuwepo.
Unakuja leo.
Say.
Tayari ndoa inaanza kuelekea kuzaa matunda.
Alafu pia usikute Sami, pia usikute. Kwa sababu dada kwenye maneno ambayo alikuwa anaongea anasema yeye ana mtu wake, yeye hamuhitaji Jux. Wala hana shida naye. Anataka tu Jux ajue kwamba Jux yeye mwenyewe ajue kwamba ana mtoto.
Kwa hiyo dada alikuwa na date na Jux huko na mtu wake.
Inavyoonekana.
Basi dada naye ana tamaa tu sasa.
Sio tamaa, sometimes hiyo ipo. Kwani wewe Sami uelewi bwana hapo?
Sasa angetulia na mtu wake.
Yule Jux, tatizo yule Jux, yani unajua kuna mtu wako afu kuna Jux.
Ndio kadeti na naye ana tamaa.
Unajua Jux akiimba anaimba, unajua kuna wasanii wa zamani walikuwa wanaimba kama kina Usher Raymond na kina R. Kelly. Akiimba kwanza ile mic anashika hivi. Si unaelewa?
King of R&B.
Akiimba R&B afu anashika na hapo. When I miss love, yani ile sauti si ile alafu waimbaji R&B wote wakiimba wana tabia ya kudaka upepo na kuachia usiniumize.
Kuna ile ambayo unafanya huku mic ile ya kushika ile na nilikuwa sijakuelewa. Kama tabia kudaka upepo. I know you know.
I know you Mrs.
Oh yeah.
K. Yule dada kachanganyikiwa.
Kwa hivyo dada ndo akachanganyikiwa.
Yani waimbaji R&B wanakuchanganya hapo, kudaka upepo, anashika maiki kama anaimeza, afu na muda mwingine
Alafu hii jambo la hawa wadada ambao sio watu maarufu kuwa wanaibuka tu wanakuja na kusema kwamba mimi na mimba fulani, mimi nimezaa na fulani, hii sio mara ya kwanza.
Yeah. So mara ya kwanza.
Hizi zinatokea sana. Maana hata wakati mwingine familia za watu wengine maarufu wanakuwa na mashaka sababu wanajua hizi ni stories zinatokeaga sana kwa watu maarufu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana hata kama ni mimi ni umezaa ndugu yangu kukuamini, kwa sababu ni kawaida kwa wadada wa mjini kufanya hizi mambo.
Kuwachafulia. Yeah.
Nimezaa na fulani. Alafu wanakimbiliaga hivyo, kapime DNA.
Unajua
What if kweli kapime DNA ukaumbuka?
DNA ukaumbuka. Hiyo nayo mbaya. Hiyo mtu ame DNA afu mambo anakuwa so vizuri kama ulikuwa unatarajia.
Hiyo mbaya unaumbuka.
Hiyo ndo ngumu hiyo.
Hivi kwani ile ndugu yetu ile DNA iligomaga?
Ya nani?
Hilo alisonga kapime DNA, ilionekana kweli DNA au alituficha majibu?
Ya yupi? Ya nani?
Si mke wa mchezaji? Yule ambaye alizaa na ndugu yetu. Alizaa na mfalme wa nyika.
Sasa sometimes ukiona vitu vimekaa kimya.
Hivi iligomaga au mbona kama majibu hatukuyasikia?
Kwanza so kuyasikia tu majibu. Wewe unamsikia hata jamaa anashoboka naye sasa hivi.
Hamna.
Yule mtoto. Yule kwenye mirathi hayupo tena.
Ndio maana hata kwenye hizi tour za familia haendi yule.
Muoni.
Yaani yuko lazima afatwe wa mpakani wa nchi nyingine, lakini wa hapa Bongo yupo.
Alafu inavyosemekana, unajua sababu ya yule mdada kumkubali yule mchezaji mpira haraka ni nini? Mchezaji mpira anaambiwa ana moyo wa kupenda mtoto.
We.
Yaani amempenda mama afu akaonyesha upendo wa dhati kwa mtoto. Unakumbuka hata kwenye harusi yule mtoto alimfuata baba yake wa kambo akamkumbatia mpaka mama akatoa machozi.
Yes.
Yaani akasema jamani, kama mwanangu kampenda huyu mzee. Pote pote, huu mdomo ni show off.
Turudi kwenye hili swala sasa la huyu Mrs. Mka.
Mkambala.
Kwa sasa inakuwaje? Kumbe Jux ana mtoto mkubwa hivyo. Afu watu maneno yamekuwa ni mengi, Jux hivi, Jux vile, bae.
Ati oh, Jux sijui nini.
Mbona kwa nanili, mbona ilishindikana, mbona kaenda kule ni double nini? Jamani.
Watu sana maneno mengi.
Ana mtoto Jux, mtoto wa kiume, right?
Na kafanana naye vizuri.
Na kafanana naye vizuri.
Yaani copyright kabisa.
Tumeziona picha.
Copyright.
Sasa ni swala tu la kwamba hata wanafamilia wa Jux wakubali.
Yeah. Alafu mimi pia na wasiwasi Sami, huyu mdada ambaye kasema kazaa na Jux, pengine pia alimdanganya mwanaume wake ambaye yuko naye, ambaye anasema anampenda sana. Pengine alimdanganya huyu mtoto ni wa kwako.
Alafu sasa kadri miaka inavyozidi kwenda mtoto anakuwa anafanana baba yake.
Sura inagoma kabisa yani.
Sasa
Inakuja ile ile ya msanii.
imagine huyu mtoto babake, yani huyu mwanamke ambaye anasema kazaa na Jux awe na mwanaume ana kichwa mviringo.
Au mapua.
Ana kichwa mviringo vile. Alafu ndo mtoto anatoka vile Jux, kichwa kimekaa kama cha jungo.
Na wanatokaga hivi umeangalia kama cha Jungo akieleweki. Na yeye anakipiga panki. Eti Jungo aliyekushauri wewe unanyoa hivyo dadi. Jungo nasikia Mnyarwanda bwana. Wewe unaona sura yake alivyokakaa.
Mnyarwanda.
Sasa pale tunapomchomesha pale atakaposhuka tu chini akutana na defender kwamba wewe sio wa huku kumbe.
Watu wa immigrants wale wanakuja.
Hivyo ushakuwa na watoto wa Mbosso? Yaani pale uulizi.
Uulizi.
Alikiba.
Uulizi. Vile vile, yani vile vile.
Emedi PhD.
Hata Diamond watoto wake baadhi.
Wawili.
Watoto wake Diamond watoto wake huulizi.
Wewe maliza tu baadhi.
Watoto wa Diamond huulizi.
Sema tumalizia tu ndugu yangu. Watoto wa Diamond baadhi.
Ila kweli kuna wengine lazima uulize huyu kafanana mama yake au kwa mfano kama mtoto wa na yule nani Tanasha.
Mfano Tanasha, Diamond mtupu.
Kila kitu umefanana.
Tifa, Diamond mtupu.
Tifa Diamond.
Tuendelee, hatujaishia hapo. Watoto watatu.
Yule Azari, yule mwingine Azari.
Wanne. Watoto Nilan. Kwa nimemwona Lina ni sura, mbona Lina ni sura kama ya nanili ya Naseeb Junior.
We Sami, we macho yangu anaona unajua.
Wanafanana.
Bwana.
Basi yule wa Hamisa. Wa Hamisa si kama sura kama Madangote hivi. Kama atafanana kama na babu yake Shamte hivi kwa mbali.
Yani yule si kwa ubaya, lakini yule mtoto hajafanana mama yake.
Hajafanana babake.
Na mama yake hajafanana naye.
Nani?
Mtoto wa mke wa mchezaji. Hajafanana mama yake. Kwa kivyovyote kama hajafanana mama yake, basi tungetegemea afanane na nani?
Wala baba.
Na baba yake.
Sisi kwanza angalia, sisi tunavijua vichwa vya Diamond. Vichwa vya Diamond vichwa ambavyo hata kiduku hakikai. Vichwa ambavyo vina sasa angalia wale watoto wawili viduku vyao hata havikai. Yaani wana viduku fulani hivi. Kwa sio huku.
Tunakwambia yani hao.
Mwangalia ile wa Kenya.
Yani hao vichwa vyao vimekaa hivi. Monde ana kichwa kama ka Pentagon kamekaa
Wanakuwa kama wana makomwe hivi. Ukiangalia mama zao hawana makomwe.
Na ndio unakuwa unajiuliza, hivi mbona kama sura za Kichaga? Wanakuwa na sura za Kichaga Manyema.
Tulikuwa tunamzungumzia Jux lakini hapa.
Alikuwa na lakini hii sura ya Kimanyema ndugu yangu inaenda kuwa kama ya Kichaga.
Sura si Kimanyema inakuwa kama ya Kiganda si Kiganda.
Yaani sura ni ya urio urio kabisa. Urio, unajua urio, kuna anaitwa majina yao na urio.
Kina Urio, kina Mangi,
Si Harod. Wana majina yao, majina.
kina nanili. Chamecha.
Wana majina yao. Bwana, issue ndio hiyo, ilikuwa ni ya Jux na huyo mwanamke, huyo mdada ambaye amekuja na hiyo taarifa.
Kwa tayari lile bomu la nyuki limeshamlipukia bwana Jux.
Bomu la nyuki tayari. Maana sio nyuklia, ni bomu la nyuki.
Si ndio Jugo? Lile bomu la nyuki tayari limeshamwangukia, limeshamlipukia Jux.
Bomu la nyuki. Sasa hali ya Priscilla iko vipi sasa hivi?
Iko vipi? Ndio swali la kujiuliza.
Wakati taarifa ishakuja mwanaume wake sikute pia Priscilla alimuuliza Jux kabla hajamuoa una mtoto, aliposema sina, akasema basi mimi nahitaji mwanaume ambaye hana mtoto.
Tunaulizaga maswali, una mtoto? Una mtu?
Una mtu? Kwa hivyo vitu yeye alisha declare kwamba bwana mimi sina mtu, sina mtoto. And then taarifa ndio hiyo.
Basi kumbe ndio maana nitakupigia zilikuwa nyingi. Nitakupigia, niko meeting, niko meeting.
Niko sina nitakupiga bana, nitakupiga bana, bana, bana. Baadaye yenyewe upige simu.
Usi hivi, utasikia. Usikie kama niko kwenye boda boda, niko kwenye boda boda.
Nipo kwenye pikipiki hapa.
Huo uhuni tumeshaufanya sana huo uhuni.
Huo. Bwana sema.
Au ile usijisikie kuongea na mtu unafungulia mziki. Niko kwenye makelele hapa, unasikia makelele hayo?
Hiyo kumbe ndo Sami unafanyaga hivyo.
Mimi sinadaiwa sana ndio maana. Yaani ukiona mtu anajua uhuni design hiyo, huyu ana madeni.
Okay. Bwana, una nafasi ya kushare na sisi kwenye comments hapo, lakini pia una nafasi ya kulike, kucomment na kushare vizuri kabisa kwa mwanafamilia 69 Media. Na Taarifa ndo hiyo, lakini sisi tutaendelea kudigi tukipata chochote kile ambacho inahusiana na hii taarifa, chochote kitakachotokea kwa wakati wowote, sisi tuko hapa kukuhabarisha na kugossip kwa pamoja juu ya hivi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa upande mzima wa Jux ambaye ana mtoto.
Sawa sawa.
Maana tuliambiwa Jux baba kijacho, tumesubiri sana.
Tumesubiri sasa, tumeletewa mtoto mzima mzima
Maana tuko tuna muda wote tunaangalia tumbo. Tumbo limeenda badala ikatena flatami, hatuelewi inakaaje hii issue, mbona hatuelewi? Vitu havieleweki pale. Sababu ndoa inabidi ijipe.
Nacheka kwa dharau. Ha, ha. Na wapandisha na washusha. Tumemaliza hivyo bwana, lakini kitanda kizai haramu.
Kizai haramu kabisa kabisa.